Karibuni katika sehemu ya pili ya kipindi cha sherhi ya Bulughul Maram, na leo tupo katika hadithi ya 30 inayozungumzia namna ya kutawadha. Riwaya nyingine ya hadithi hii hii ya Humran, namna ya kutawadha Mtume, riwaya nyingine ya Imam Bukhari hadithi ya 6433, maelezo kule yamekuja kwamba anna ibn Aban akhbarahu qal, mtoto wa Aban ambaye ni Humran anasema kwamba ataitu Uthman bin Affan bitahurin wa huwa jalisun ala almaqaid. Mtoto wa Abani anasema siku moja nilienda kwa Uthman, nilimpelekea tahur sawasawa na wadhu, maji ya kutawadhia. Nilimpelekea wa huwa jalisun ala almaqaid, hali ya kuwa amekaa sehemu fulani. Fatawadhaa, Uthmani akatawadha. Fa ahsana alwudhu, akatawaza vizuri tu vyema. Thumma qal, kisha Uthmani akasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawadhaa wa huwa fi hadha almajlisi fa ahsana alwudhu. Uthmani anasema mimi niliwahi kumwona Mtume ametawadha akiwa katika kikao hichi hichi. Shufi almutabaa, shufi aliktidaa, undhur ila litibaa. Uthmani alienda kukaa pale pale alipokaa Mtume, na Mtume wala hajakaa pale taabudan, kwamba kukaa pale ni ibada, lakini wallahi masahaba walikuwa na mutabaa wa ajabu. Hata Mtume akikaa sehemu na wao wanataka kukaa sehemu hiyo hiyo. Jazakumullahu khairan. Kwa hiyo anasema nilimuona Mtume ametawadha akiwa amekaa hapa hapa, kisha akasema Mtume baada ya kutawadha, Uthmani anahadithia, man tawadhaa mithla hadha alwudhu thumma ata almasjida faraka'a rak'ataini thumma jalasa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakaye tawadha kama udhu wangu huu kisha akaenda msikitini, salatul jamaa, kaenda msikitini akaswali rakaa mbili kisha akakaa, basi atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Na Mtume akasema la taghtaru, lakini msighururike na kufutiwa hayo madhambi. Mkaona kumbe nikiswali rakaa mbili baada ya udhu nitafutiwa madhambi, ngoja nifanye tu madhambi bwana, nitaenda kufutiwa. Hapana, la taghtaru, msighururike, kwa sababu ili ufutiwe madhambi swala yako ikubaliwe. Wewe una uhakika gani kama imekubaliwa? Ili ufutiwe madhambi uwe haujafanya madhambi makubwa, idha jtunibatil kabair. Kwa kuna masharti katika kufutiwa hayo madhambi. Ndio maana Mtume mwisho akasema la taghtaru, musije kudanganyika au musije kudanganyika na hiyo ofa ya kufutiwa madhambi. Cha msingi jiepusheni tu na madhambi na mfanye ibada. Hii hadithi, wapenzi watazamaji wetu, Imam Bukhari ameitaja sehemu tofauti tofauti. Kwanza ameitaja katika mlango babul wudhui thalathan thalatha, mlango unaohimiza kutawadha mara tatu mara tatu, kila kiungo mara tatu. Imam Bukhari ameitaja hapo hiyo hadithi kwa nambari 159 na 160. Lakini hadithi hii Imam Bukhari ameitaja tena katika mlango yani babul madhmadha fil wudhu, mlango wa umuhimu wa kusukutua wakati unatawadha. Na hiyo ni namba ya hadithi hapo ni ya 164. Lakini hadithi hii ya kutawadha Imam Bukhari ameitaja katika babu siwaki ratab wal yabis lisaim, umuhimu wa kupiga mswaki, mswaki uwe mkavu mbichi, mfungaji anaruhusiwa kupiga. Hadithi pia ameitaja katika mlango huo katika nambari 1934. Pia Imam Bukhari hadithi ameitaja tena, anasema katika mlango wa kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Pia Imam Bukhari ameitaja hii hadithi katika mlango huu, ambao unahimiza kuto kudanganyika na habari za shetani, na amekusudia katika hadithi kile kipande la taghtaru, msidanganyike, msighururike na hiyo ofa ya kusamehewa madhambi. Hii aya Allah anasema ya ayuhannas, enyi watu, inna wa'ada Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, msikubali maisha ya dunia ya kupita yakakudanganyeni. Mtu akala ujana, akala raha, dunia ikamghururi, usikubali. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala sheitani asikughururuni, asikudanganyeni mkaacha kumwabudu Allah. Algharur huna shaitan, inna shaitana lakum aduun. Huyu gharur, mdanganyaji maarufu, mwingi wa kudanganya, gharura ala wazni faul, huyu sheitani ni adui wenu. Fattakhidhuhu aduwa, cha msingi na nyinyi mchukueni kama adui. Sio yeye kwenu ni adui alafu nyinyi tattakhidhunahu sadiqan wa khalilan wa hamiman, hadha khilafu almutawaqqa. Na nyinyi mfanyeni adui, huyu ni adui wenu na nyinyi mchukulieni kama ni adui. Lengo lake sheitani ni nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anawaita watu wake wawe katika watu wa motoni, ndo lengo lake sheitani. Kwa hiyo Imam Bukhari pia ameitaja hiyo hadithi katika mlango huo, na ni hadithi ya 6433 katika Sahih Bukhari. Kwa angalia hii hadithi Imam Bukhari ameitaja sehemu tofauti tofauti. Katika riwaya Imam Muslim, kwa kweli leo katika kipindi cha leo tutaorodhesha hizi riwayati na hii hadithi tutaisherehesha katika vipindi vijavyo. Inaweza ikachukua hata vipindi viwili vitatu, kwa sababu ni hadithi ndefu, ina faida nyingi. Kwa hata kipindi kijacho tutaendelea kuisherehesha hiyo hadithi. Sasa katika riwaya Imam Muslim, Ibn Shihabi anasema wakana ulamauna yaqulun. Ibn Shihabi anasema maulama wetu walikuwa wakisema kwamba hadha alwudhuu asbaghu ma yatawadhau bihi ahadun lisala, udhu huu ulioelezewa katika hadithi ya Humrani kwa Uthman ndio udhu kamili ambao mtu anaweza kutawadha. Ibn Shihabi anasema maulama wetu walikuwa wanasema namna hii ya udhu ambayo imeelezewa katika kisa cha Uthman ndiyo asbaghu, hakadha bismi tafdhil, ndiyo ukamilifu wa namna ambavyo mtu anaweza akatawadha kujiandaa na sala. Angalia katika Sahih Muslim hadithi ya 226. Sasa Imam Muslim ameitaja hii hadithi ya namna ya utawadhaji wa Mtume kwa maelezo ya Uthman kutoka kwa Humran, au maelezo ya Humran kutoka kwa Uthman. Imam Muslim ameitaja katika mlango babu sifati lwudhui wa kamalihi, mlango unaozungumzia namna ya kutawadha na ukamilifu wa udhu unakuwaje. Pia ameitaja Imam Muslim katika mlango babu fadhilil wudhui wassalati ba'dahu, fadhila za udhu na kuswali baada ya kutawadha. Umetia udhu, kuna rakaa mbili za sunna uswali kwa ajili ya ule udhu uliotawadha. Pia ameitaja katika mlango huo, na hapo namba ya hadithi ni 227. Kwa hiyo hizi ni riwaya mbalimbali kuhusiana na hiyo hadithi. Kwa kweli inazungumzia namna gani ya kutawadha. Tumuelezee huyu Humran ambaye amepokea hiyo hadithi kutoka kwa Uthman. As-Sanani rahimahullah katika Subulu Salam, sheria ya Bulughul Maram, amemuelezea Humran kwa ufupi. Alisema huwa ibnu Aban, Humran mtoto wa Aban, yani baba yake Humran ni Aban. Wa huwa maula Uthman ibn Affan, na huyo alikuwa ni maula wa Uthman. Sasa maula ina tafsiri nyingi. Maula labda mtumwa wake mtu, au ni mtu ambaye alikuwa mtumwa akamwachia huru. Yani wewe uliomwachia huru, yule uliomwachia huru ni maula wako pia. Na ina maana maula ya Nasiri, ina maana nyingi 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 nyingi. Au mtu ambaye mmemchanganya katika familia yenu ni almawali, ina maana nyingi. Kwa hiyo almuhimu, Humrani alikuwa yupo karibu na Uthman.
Arsalahu lahu Khalid ibn al-Walid min ba'di man sabahu fi maghazihi. Khalid ibn al-Walid ndo alimleta Humrani kwa Uthman. Yani Khalid katika moja kati ya vita alivyoshiriki Khalid alipata mateka. Humran alikuwa katika kundi la mateka wa Khalid, akamkabidhi Uthman, fa'ataqahu Uthman. Uthman anajulikana kwa sadaqa. Vitu alivyovitoa katika Jaishul Usra vinafahamika. Kwa hata huyu alipopewa na Khalid bin al-Walid, yeye badala ya kumtumia fa'ataqahu, akamwachia huru. Kwa hiyo huyu ndiyo Humran, baba yake anaitwa Aban, alikuwa ni maula wa Uthman na alikuwa katika kundi la watumwa ambao wanamilikiwa na Khalid, akampa Uthman na Uthman fa'ataqahu, akamwachia huru. Uislamu unakataa utumwa, unahimiza kuachia huru watumwa, na ndiyo maana kwamba watu mambo ibada nyingi sana, ukifanya makosa mengi, labda umekutana mkeo mchana wa Ramadhan, umemwambia mkeo ni kama mama yangu, adhabu yake ya kwanza ni kumwachia huru mtumwa ili watumwa wasiwepo. Leo tuishie hapo, insha Allah katika kipindi kijacho tutaanza na historia ya huyu Uthman, tarjama ya Uthman. Baadaye tutaangalia faida za hii hadithi, namna ya udhu wa Mtume. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي.